Audio Jungle. Audio Jungle.
Naam, leo kwenye kiti maalum ya Mamboleo TV na AAFP tumemwalika ama tumepata ugeni kutoka Arusha na tumetembelewa hapa na mwenyekiti wa chama cha wakulima ama Alliance for Africa Farmers Party pale Arusha, na atatusalimia, tupe salamu za Arusha, lakini kikubwa ni ujio wa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, na operesheni zake za kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Mheshimiwa, karibu kwanza kwa utambulisho, tena utuambie kuna nini huko Arusha.
Asante sana. Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Mgina Ibrahim Mustafa, ni mwenyekiti wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party AAFP kwa Kiswahili, chama cha wakulima. Kwanza niwasalimieni na niwapeni hongera sana kwa kutengeneza ofisi nzuri kama hii, lakini pia sisi Arusha tuko salama na tuna amani ya kutosha. Nachotaka kukisema juu ya swali lako kwamba ujio wa Makonda, kwanza tunamuona Makonda kama ni mtu ambaye inawezekana akawa amekuja kuifungua Arusha, na sisi kama AFP mkoa wa Arusha tunamkaribisha sana mkoani kwetu, lakini pia tunatamani kama itampendeza kushirikiana na sisi pale atakapoomba ushauri, atakapotaka kushirikiana na sisi tutashirikiana naye.
Bado tumeona ama sisi tunaona kazi kubwa anayoifanya Paul Christian Makonda pale Arusha ya kutenga muda kusikiliza kero mbalimbali, mfumo ambao watu wengi wanashauri labda na mikoa mingine na watu wengine wafanye, kwa sababu ni njia nzuri ya kuweza labda kutatua. Ukiwa kama mwanasiasa na kiongozi wa chama pale Arusha, je, Makonda amefanya mkoani pale, labda unaona kuna ulazima wa yeye sasa kushuka kwenye wilaya ama kufanya hiyo programu kuwa ya kuendelea?
Naam, kwanza Mheshimiwa Makonda kwa macho ya kawaida tunaona kwamba anafanya kazi kubwa. Tunaona kwamba anafanya kazi kubwa na anafanya kazi nzuri, na tumesikia juzi jana ameongea kwamba atapita katika kila wilaya na atakaa siku mbili kwa ajili ya kuwasikiliza watu. Ni jambo zuri, ni jambo jema, na sisi kama AFP, kama chama mkoa wa Arusha tunamsapoti na tunampongeza kwa sababu yeye ni mkuu wa mkoa na sio mkuu wa wilaya kama alivyokuwa ndani ya miezi mitatu alikuwa amekaa mkoani, alikuwa amekaa wilaya ya Arusha mjini. Kwa hiyo maamuzi yake ya kuamua kutoka ndani ya wilaya ya Arusha mjini na kutembelea wilaya nyingine, kwa kweli ni maamuzi mazuri na ni maamuzi ya busara kama atafanya hivyo, maana kusema ni jambo lingine na kutekeleza ni jambo jingine. Anaweza akasema kwamba anatembelea wilaya zingine za mkoa wa Arusha, lakini mwisho wa siku asifanye. Kwa hivyo tunasema kama atafanya, atakuwa amefanya jambo la maana sana, atakuwa amefanya jambo la msingi. Lakini kwa kuongezea hapo niseme tu kwamba sisi kama AFP tunamkaribisha Makonda ambaye nimeshatamka hapo nyuma, kwa sababu tunaona Makonda amejitahidi kusogeza makundi mbalimbali, kuyaweka karibu yake, makundi ambayo wakuu wa mikoa wengine hawakuwahi kuyatambua wala kuwahi kuyaita na kuzungumza nayo. Sisi tuna kundi moja linaitwa Wadudu. Wadudu hili ni kundi ambalo kwa kweli lilikuwa hakuna mkuu wa mkoa aliyokuja akasema yeye anaweza kukaa na hawa watu na akazungumza nao, lakini Makonda amethubutu kufanya hivyo. Kwa hiyo tunampa hongera zake, tunasema tunamvisha mataji juu ya jambo hilo. Lakini tuna kundi lingine ambalo Makonda hajalizungumzia kuwaita wala hajataka kusikia wako wapi. Kuna kundi tunaliita Tatu Mzuka ambalo kwa watu wa Dar es Salaam wao walikuwa wanaita Panyarodi. Tuna kundi linaitwa Tatu Mzuka. Tulikuwa tunamshauri Makonda kwa sababu ana nafasi, ajitahidi kuwatafuta watu, akaa nao chini, wafanye mazungumzo. Akifanya hivyo Arusha itakuwa Imetulia, Arusha itakuwa na amani.
Na kwa namna ambavyo Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, anafanya kazi, watu wengi wanaamini kwamba kama hiyo nguvu ama hali ambayo anayo akaambukiza ama yakawa sasa maelekezo kwa watu ambao wanamsaidia kazi, whether wakuu wa wilaya ama wakuu wa vitengo na wafanyakazi wengine wa serikali, kama watafanya kama wao, watu wanaamini Arusha inaweza kuwa tofauti na labda ilivyokuwa zamani, kwa sababu tumeona katika kazi maalum aliyofanya siku tatu, malalamiko yamekuwa ni mengi sana, watu wanalalamika kudhulumiwa ardhi na vitu vingine. Je, anachokifanya unatamani uone yanakuwa kama maelekezo kwa watu wake wa chini?
Asante. Basi mimi nitaka nikwambie kitu kimoja ambacho Arusha ilikuwa haijapata mkuu wa mkoa kama Makonda, kwa sababu wamepita wakuu wa mikoa wengi, sitaki kuwataja majina. Hatukuwahi kuona foleni ya kuwakimbilia, kwa maana ya kwamba watu kuomba msaada kwao, na hii ni kwa sababu walijifungia maofisini na walikuwa wakitoka ziara zinakuwa ni zile ziara maalum za kiserikali kama kuzindua mradi, kufanya hivi, yani yale mambo ya kiserikali. Lakini Makonda anafanya nje ya mambo ya kiserikali, yani anafanya mambo ya kiserikali, lakini pia anafanya mambo mengine ambayo ni ya kijamii, ambayo anaigusa jamii moja kwa moja. Ndio maana unaona Makonda anapotoka kwenda kwenye wilaya moja au nyingine, unaona watu wanakuwa wengi kupeleka matatizo yao, kwa sababu Makonda ni mtu wa kutatua matatizo. Kwa namna tunavyomuona kwa kipindi hichi cha awali, hatujui huko mbele anaweza akabadilika.
Na watu wengi wanamtafsiri Makonda kwenye nadharia ya kama ameenda anaandaliwa kuifanya kazi maalum, kwa sababu tunafahamu mwaka huu 2024 kuna uchaguzi mdogo ule wa kuchagua wenye viti wa mitaa, lakini mwakani kuna uchaguzi mkuu. Watu wengi wanahisi ameenda kufanya kazi fulani hivi. Unamwona Makonda na siasa za ustaarabu wakati wa uchaguzi?
Ni kweli kabisa, watu wengi wanamuona Makonda kwamba kama amekuja kufanya kazi maalum, lakini hili si kwa Makonda tu. Kwa mfumo wa serikali yetu ni mfumo ambaye mara nyingi wale ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima mwisho wa siku watakitumikia chama. Lakini hilo sisi halituhofishi kwa sababu hatupaswi kuhofu kwenye siasa, kwa sababu sisi kila chama cha siasa kinakuwa kina lengo la kuchukua dola. Kwa hiyo ukishakuwa una lengo la kuchukua dola, hauwezi kuhofu habari ya siasa za kistaarabu au sio za kistaarabu. Sisi tunapaswa kuingia kwenye siasa, tunapambana kwa namna ambavyo siasa zitakazokuwa zimekuja.
Sawa, Arusha ni moja kati ya mikoa ambayo tunaweza kusema upinzani una nguvu. Ni moja kati ya mikoa ya ipo kaskazini kule. Uoni kwamba kazi anayoifanya RC ni kunyong'onyesha nguvu ya wapinzani, kwa maana anafanya vitu ambavyo labda tutegemea tusikie kwa mtu kama Godbless Lema anaongea, ama tusikie kutoka kwako wewe mwenyekiti wa mkoa chama cha wakulima, lakini anafanya yeye. Huoni kama kwenye safari hiyo ya kuelekea hizi chaguzi kubwa mbili kama mnanyong'onyeshwa hivi na namna ambavyo wanafanya kazi?
Nataka nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, watu wa Arusha wanauelewa mkubwa sana juu ya siasa. Wanauelewa mkubwa sana juu ya siasa. Wamepita watu wamefanya kazi nzuri, lakini kila chaguzi inapotokea mnaona watu wa Arusha wanafanya maamuzi sahihi. Watu wa Arusha, kwa sababu Makonda anafanya kazi za serikali, lakini Makonda yeye hata kuja kugombea ubunge wala udiwani, yeye ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sisi mara nyingi hatushughuliki na watu wa namna hiyo. Sisi tunamwangalia nani ataletwa mezani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kazi za Makonda, ni kweli Makonda anafanya kazi nzuri na sisi tunampongeza, lakini zile ni kazi za Makonda, ni kazi za serikali. Sisi tunachosubiri nani analetwa mezani kwa ajili ya kuingia kwenye uchaguzi.
Tukiwa tunaelekea kumalizia sasa, kama mwenyekiti wa AFP pale Arusha, unawaambia nini Watanzania kuelekea kipindi hiki ambacho taifa lina uelekea ama tunaelekea kwenye chaguzi kubwa mbili hizi?
Mimi nawaambia watu wa Arusha, kwa sababu watu wa Arusha siasa hawajajifunza leo.
Siasa wamejifunza muda mrefu sana, na kwenye nchi hii ukiwaondoa Kigoma ambayo sisi tunasema ni wakongwe wa demokrasia, mkoa unaofuata ni Arusha, ambapo tunaamini watu wa Arusha wanauelewa mkubwa, tunaamini watu wa Arusha wanatamani kiongozi bora na sio kiongozi. Na mimi nawaambia watu wa Arusha, kwanza wakiamini chama cha Alliance for Africa Farmers Party, chama cha AFP, this time kimejipanga na kinakwenda kuwapelekea mgombea bora kuliko wagombea wote ambayo wamewahi kutokea mkoa wa Arusha.
Sawa, mimi ni kushukuru kwa wakati wako. Ni wanasiasa wachache sana kutokea upinzani ambao wanaweza kukaa na kusema walau jema moja la chama kinachokuwa madarakani kwa wakati huo. Mara kadhaa wanasiasa tuseme asilimia kubwa huamini kwamba kupinga kila kitu ndo labda upinzani mzuri, lakini kwako ume to prove wrong leo, umesema mazuri ambayo anayafanya RC, lakini umetuahidi kwamba kama kutakuwa na vitu ambavyo haviko sawa, Alliance for Africa Farmers Party pale Arusha, ukiwa kama mwenyekiti huto sita kutoka na kusema au kukemea mambo hayo. Kwa kumalizia tu, ongea neno lolote kwa muda mchache, alafu wa Tanzania.
Nataka niwaambie Watanzania lakini pia watu wangu wa Arusha kwamba AFP ni chama ambacho hakinaga uoga kinapotaka kuzungumza swala la haki. Kwa hiyo leo nimesema Makonda amefanya vizuri, na waahidi watu wa Arusha na Watanzania, Makonda akifanya vibaya tutasimama, tutasema Makonda kafanya vibaya.